Toka turudi bwana, tuanze kuja kazini, kazi imekuwa inafanyika, lakini sio kama mwanzo.
Kwani kama mwanzo ilikuwa inafanyikaje?
Mwanzo ilikuwa vizuri, amani ilikuwa inapatikana, lakini sasa hivi ndo tushaanza kurudi kama hivyo yani.
So far lini rasmi kabisa umerudi ukawasha chombo ukaja kupaki hapa?
Ilikuwa tarehe 2 ile baada ya kuturuhusu. Baada ya kuruhusiwa watu wa saa 12 ndo ile kesho yake ndo tukaja kupaki hapa.
Lakini kama waliruhusu kufanya kazi kuanzia asubuhi mwisho saa 12, kwa nini haukufanya kazi katikati pa?
Kwa sababu hali halisi ya hewa ilivyokuwa imekaa ilikuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo serikali waliona vizuri bora baadhi ya muda watu wawe majumbani kwao ili wasiathirike na machafuko.
Okay. Unaposema sasa hivi hali inarudi kutengemaa, lakini haiko kama sawa, haiko sawa kihivyo kama zamani, unamaanisha nini? Yaani comparison yako ikoje hapo?
Kuna baadhi ya abiria hawajaanza kuja kituoni, bado wanahofia hofia, wanaogopa ogopa.
Lakini hiyo pia inawasababisha ninyi pia mshindwe kuingiza hela bila shaka.
Bila shaka ni hivyo ni.
Kwa siku ambapo ukiangalia kwa haraka haraka ulikuwa unaweza ukafunga labda mzigo wa shilingi ngapi?
Kama kawaida ilikuwa 50,000, 55,000, 60 kwa siku.
Kwa siku, ambapo ruti yetu ni Mlimani Goba.
Mlimani Goba.
Okay. Lakini sasa hivi tangia ulipofungua hapa kuanzia tarehe 2, ukipiga sana unapiga ngapi?
50 kama jana ilikubali nipiga kama 60 kama kawaida kama siku zote.
Sasa kwa nini unaniambia mzigo haujakaa kama awali na wakati tunacheza vile vile?
Sasa toka tarehe 2 hadi jana kidogo ndo nimeona kwamba nimeenjoy na mimi.
Na siku ambayo labda haukupiga biashara kiivo ilikuwa lini?
Kama 35,000 hivi. Ilikuwa juzi.
Juzi. Do, noma sana. Kakaangu, wewe hapo binafsi ukiangalia hii situation unaionaje upande wako? Imerudi kama awali ama na wewe ni kama brother?
Kwa mimi bana, nilikuwa naweza kusema bado haijarudi.
Kwa nini?
Nikisema bado hajakaa sawa, bado watu wana ule uoga kusema kwamba da, naweza kwenda huku napokwenda kule, sijui kama nitaweza kufanya kazi kwa uhuru au sitafanya kazi kwa uhuru. Kwa sababu gani? Watu tunafanya kazi tofauti tofauti. Kuna mwaga zege, boda boda, bajaji, daladala. Yani kifupi tu ni kwamba bado tuna yale mashaka mashaka. Yeah.
Ndio maana biashara kidogo inasuasua katikati hapo.
Kwa kidogo ya.
Una nini cha kuambia kutokana na hali halisi ambayo labda ulioiona sasa hivi so far? Brother yangu pale Mseveni ameniambia kwamba sasa hivi biashara inaendelea poa, si ndio? Lakini bado kuna watu wana mashaka kutoka kwenda kwenye mishemishe zao, wanahisi huenda labda mambo hayajakaa poa huku town. Hebu wahakikishie wewe kama dereva bajaji.
Mi kwa hali ya usalama jinsi ilivyo saa hizi kidogo kumetulia, tofauti na hapo nyuma, kama namaanisha kwamba bado hali haijarudi kama ilivyokuwa mwanzo,
Ukisema kidogo unamaanisha nini? Kwa mizani gani?
kwa sababu tunaona hata mtaani wapi njiani ukipita bado kuna ulinzi upo, unaona kuna magari ya jeshi unakuta nini, unaona. Kwa hiyo ungekuwa ulinzi umerudi kama zamani, usalama umerudi kama zamani, isingekuwa na magari yanafanya nini, yanafanya patrol kama hivyo.
Tukiona ulinzi barabarani vile inatupa hofu kidogo ya kuto kuendelea na mishemishe zetu.
Haitutii hofu sana, lakini tunaelewa kwamba kuna baadhi ya watu wakiona vile kweli wanaogopa, ila kuna baadhi wengine hawaogopi kwa sababu wanajua kabisa ule ni usalama upo kutokana na vyombo vya ulinzi vipo mtaani. Kwa hiyo
Hebu zungumza na huyu ambaye labda alikuwa na hiyo akili kwamba huenda akiona barabarani kuna askari anapata hofu asitoke. Maana yake pia anajifungia ili asiweze kuingiza uchumi wake. Lakini mbali na kuingiza uchumi wake, anawasababisha ninyi madereva mnashindwa pia kuingiza hela yenu. Zungumza naye.
mimi cha kuwashauri ni kwamba wajitokeze tu. Mtu ambaye anaona kabisa ana hofu ya kujitokeza kufanya mishe zake kawaida ajitokeze tu, kwa sababu usalama upo na tunazidishiwa kwamba usalama upo kutokana na vyombo vya ulinzi na usalama vipo kazini na vinafanya patrol yake kuimarisha nini usalama. Kwa hiyo kama mtu anaona kabisa anashindwa kutoka kufanya mishemishe zake atoke, sababu hiyo inasababisha usipotoka inasababisha kwamba hata uchumi kuendelea unakuwa ni shughuli kutokana kwamba hata si madereva wenyewe kama unavyoona, japo usalama, japo watu tunapiga kazi hivi, lakini sio kama mwanzo, kutokana kwamba baadhi ya watu ambao wanakosekana kutokana kwamba wana hofu ya nini usalama wao hawatokei.
Hafifu. Okay.
Kwa hiyo hata sisi hapo unaona inakuwa ni ngumu fulani hivi.
Haina noma. Hebu nisimulie kisa ambacho kipindi kile kulikuwa kuna ile tunasema lockdown.
Umefungiwa ndani, unashindwa kutoka, haujafungua biashara yako. Ni jambo gani ulipoliangalia kipindi kile ndani ya siku mbili tatu ile likakufanya uwaze da, kumbe maisha ndio yako hivi ukiwa mwenyewe nyumbani na familia?
Kiukweli kwa kipindi kile iliumiza vichwa watu, kwa sababu kitendo cha kukaa ndani siku 5 kila kitu kiliyumba. Kama sisi wengine tuna familia, umeona, tunategemewa na watoto wake wako nyumbani, wote wanakuangalia wewe. Na ili uweze kusurvive nyumbani lazima utoke ndio nyumbani wale chochote kitu kipatikane.
Ulisurvive vipi sasa wewe?
Kwa sababu nilikuwa na kiakiba kidogo, lakini nilikitumia kikaisha, nikabidi sasa nianze kuazima hata kwa marafiki zangu.
Walikuwazima, ukiangalia kila mmoja alikuwa kwenye hali hiyo.
Ni kweli kuna mmoja alinisaidia, uongo mbaya. Kuna mmoja alinisaidia, rafiki yangu wa damu kabisa. Kanisaidia kidogo nikasurvive kwa siku kadhaa mpaka likawa shwari, tukarudi mtaani, tukaendelea na kazi.
Lakini tukiangalia kwa hali ya kawaida hii imekufundisha nini? Ukizingatia sasa hivi tayari tunaendelea na kazi kama mlivyonihakikishia.
Kiukweli imenifundisha kwanza, kabla hujafanya jambo ufikirie hili jambo lina madhara gani baadaye. Ukishapata majibu kuwa lina madhara gani ndio ufanye au usifanye. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni bora tu amani irudi kama zamani, maisha yaendelee, basi mambo mengine tufanye, maana tungine tuna majukumu, tunasomesha, umeona. Kwa hiyo tunashindwa, watoto wetu wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya vitu ambavyo hauvijui vina faida gani kwako.
Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo naona tu bora mambo yaendelee yakawe shwari, watu tufanye kazi.
Kuna vijana wanakutazama, wanakusikiliza sasa hivi, labda ungekuwa sauti yao juu ya hichi chote kilichotokea na jinsi ambavyo hali inavyozidi kuimarika hivi, ungewaambia nini wewe kama kijana mwenzako?
Yani watu ambao vijana ambao wanafanya kazi
Wote, yani in general, yani kama ungeletewa maiki kama nilivyokuletea bop, afu nasema hebu zungumza na vijana, chochote kilichopo ndani ya akili yako.
Mimi cha kuambia vijana, amani ipo, kila mtu atoke afanye kazi, tuilinde amani yetu, kwa sababu kama amani inakuwa inatoweka na sisi tunashindwa kupambana, tunashindwa kupata tunachokitafuta. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa sasa hivi kila mtu ailinde amani ili tuweze kupambania maisha yetu.
Aina noma hizo. Nilikuwa hapa kijiwe cha bajaji maeneo ya Mlimani City. Napiga nao story vizuri kabisa. Umewasikia jamani, mliojifungia ndani eti kwa sababu mnaona kuna maaskari nje, hebu tokeni alafu muendelee na mishemishe nyingine, kwa sababu huku tunazidi kuingiza sasampa sasampa, si ndio? Edson Nyota, uwanja wa nyumbani, pilika pilika. Shukran sana jamani, asante.
Pilika pilika.
Nyota naomba sasampa sasampa.
Kwani we unazo, we unazo, niambie unazo, we unazo.
Sasampa sasampa. Wewe umesema umeingiza sasampa sasampa.
Watu watoke, watu wakaingiza sasampa bwana, watoke, wasiwe na mawazo kwamba bwana huku bwana huenda labda eti anasikilizia simu, anampigia simu rafiki yake kwamba uko nje ni aje,
Oh yeah. Unasikilizia simu. Rafiki yako atakwambia ni mbaya mbovu. Alafu yeye anaendelea kuingiza sasampa sasampa.
ili akupite. Wewe tunakwambia kila siku kwamba hakuna anayependa maendeleo yako
Oh yeah.
Ndio hivyo. Kupitia 0683802966 naomba tusome jumbe kadhaa ambazo ulizotutumia hapa.
Umetuandikia.
Mambo yaendelee.
Oh yeah, yeah.
Maigading.